Ramadhan, Ramadhan, ya Ramadhan.
Jamani. Wewe Mluguru au umeingia au ukufananisha?
Nimebadilika. Mimi ndo Mluguru.
Au umeamua tuje na mapigo kama hayo.
Kwa ngoja nikae chini bwana. Niweke baraka kidogo. Maana unajua jua kali.
Sasa mimi nimekwambia ukae chini, au kukaribisha hivi Mluguru. Sasa nakukaribisha wewe nani?
Sasa mbona karibisha kati mimi hapa kwangu?
Haya, kulikoni mbona umetutilia mapigo kama haya na sijakuzoea kuona hivyo.
Hiyo hapo ulipo hujui kabisa mwezi wote unajifanya hujui na kati mwezi wa toba.
Wala unaona ubadilika hivi.
Yaani usiishi kwa mtu kwa kukariri. Katika maisha haya sasa hivi unatakiwa yani umtii Mwenyezi Mungu. Hivi kimfano katika mwezi huu wa kufanya masiara.
Wacha. Ila Mluguru, unajua sheria ya kufunga hiyo? Unajua?
Na mimi sijui nifunge.
Sheria ya kufunga sio kwamba labda hiyo mwezi mtukufu kwamba unakaa tu na njaa kuanzia asubuhi mpaka muda wa kufuturu, hakuna. Sheria ya kufunga inasema kwamba uache mambo ya zinaa, uongo, makundi makundi ya ajabu. Umenielewa? Sio kama labda unavyofunga labda tu unakaa na njaa ndio sheria ya kufunga, hakuna. Na swala tano muhimu, hiyo ndio sheria ya kufunga. Na sio kama labda mwezi tu unafunga, unaacha uzinifu, unaacha nini? Yaani muda wote unahitajika umtii Mwenyezi Mungu. Umenielewa?
Mimi mwenzako sasa hivi katika mwezi huu yani. Sasa hivi nafanya toba, nimefunga. Unavyoniona hapa. Ujinga ujinga nimeacha kwa sababu huu mwezi mkubwa. Wengine wanaitwa kina Shabani hao, kina Juma. Mtu eti anakuambia hicho mimi nina vidonda vya tumbo. Kina Juma unakuta mgawano kwa anatafuna. Yaani mwezi mmoja tu miezi 12 mtu anashindwa kuvumilia mwezi mmoja kufunga. Mwingine anakwambia oh mimi nina vidonda vya tumbo. Alafu pilipili nakula marage nakula. Marage na vidonda vya tumbo na pilipili wapi na wapi?
Wala atakuwa na Mluguru umebadilika.
Kabisa. Nimebadilika sasa hivi ndugu yangu.
Kama umebadilika tunashukuru Mungu, maana mimi mwenyewe toka kipindi cha nyuma nilikuwa nakupigia kelele. Mluguru, swala tano muhimu.
Yaani nakwambia nimebadilika wewe uamini kama nimebadilika.
Kweli siamini Mluguru umebadilika. Kama umebadilika tunashukuru, maana hiko ndio tunachokihitaji. Maana
Mwenzako mimi nimefunga bwana. Hapa ni hapa naenda hapo kuangalia mambo ya futari hapo. Niandae mapema kabisa maana muda ndio huo naenda. Kwa naandaa mwenzako mapema nenda msikitini nikirudi na futuru.
wacha sasa Mluguru. Yaani muda wote ungebadilika toka kipindi cha nyuma nilivyokuwa nakwambia Mluguru badilika, Mluguru badilika. Sasa hivi tunaitwa mke na mume, ushamuoa. Sasa hivi.
Na ushaanza nayo mambo yako hayo. Bwana mimi ngoja kwanza nikachukua futari hapo huo mwezi wa toba bwana. Naenda kuchukua futari hapo mimi nirekebishe.
Kwa hiyo unapika mwenyewe.
Na kwani Mungu akataza futari kupika mwenyewe?
Kama uko vizuri wewe nenda, mimi nipo.
Mimi narekebisha mwenyewe mambo yangu. Pa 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 pa. Kutoka msikitini nimejua nimefuturu mizagazaga yangu. Nalala. Na haya bwana bwana basi. Ndio hivyo basi wape watu wabadilike. Maisha sasa hivi nani yanabadilika.
Mluguru, hivi kweli Mluguru umebadilika? Mungu, kweli umejibu dua yangu.